Ni siku chache zimepita tangu kutokea kwa tukio ama video clip ambazo zimesambaa zikitajwa ni moja ya askari polisi kutokea katika huko visiwani Zanzibar, kusambaa kwa video yake ambayo imeonyesha haina maadili kidogo na kuchukuliwa tofauti na watu pamoja na jamii ya Watanzania kwa ujumla. Sasa jeshi la Zanzibar la polisi kupitia Kamishna Hamadi Hamisi limepokea taarifa hizo na kusema kwamba hapa namnukuu kile ambacho amehojiwa na kuzungumza. Amesema kwamba ingawa tumeiona video kwenye mitandao ya kijamii, hatuwezi kusema moja kwa moja kama ni kweli au sio kweli. Jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi kuhusu askari huyo kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja, ikiwemo kitendo hicho. Ikithibitika atafukuzwa kazi na kufikishwa mahakamani. Amezungumza Hamadi Hamisi, kamishna wa polisi Zanzibar. Ukitazama maoni mengi sana ama comment nyingi za Watanzania kuhusiana na hiki ambacho kimetokea kwa askari polisi huyo kutokea huko Zanzibar, zinaonyesha na namna gani hivi Watanzania wameumizwa na kusikitishwa na hichi ambacho kimeendelea kujitokeza ama kupungua kwa mnyororo ama mdororo wa maadili ya Mtanzania katika nchi yetu hii ya Tanzania. Watu wengi sana wamekuja na kukemea vikali jambo hili, ikiwemo wengi kutaka kwa askari huyu aweze kufukuzwa, na ndo kama umemsikia hapa, umesikiliza kile ambacho nimekinukuu kutoka kwa askari huyo kutoka huko Zanzibar. Wamesema kwamba mpaka sasa hivi bado wanachunguza na waweze kufahamu je, video hizo ni za kweli ama ni sio za kweli. Na wamesema kama ikitokea kweli video hizo ni za askari huyo, basi wamesema wao watalichukua hatua zaidi na kuweza kumfukuza kazi askari huyo ambaye mpaka sasa hivi na yeye bado hajatoka na kuzungumza lolote lile. Nadhani wewe ni miongoni mwa watu ambao umeziona ama hujaziona video hizo, lakini kiuhalisia tu ni si video nzuri kuzitazama kwa maadili ya Kitanzania, na watu wengi tayari wameendelea kulichukulia kwa ukubwa zaidi, kulikemea zaidi katika mitandao ya kijamii. Na hapa mimi nataka nikusomee baadhi ya comment za watu wachache ambao wametoa maoni yao kupitia video hii ambayo kidogo imeonekana haina maadili. Kuna huyu kidogo comment zake sio nzuri na ndio maana nashindwa hata kuzisoma hapa. Loma Zimbabwe ama msanii huyu yeye ameweka emoji za kucheka na kaandika kwamba nilitaka kukuambia hivyo hivyo, wanachunguzaje kwanza? Yani kama anaona kama hili jambo halistahili hata kufanyaje kuchunguzwa, kwa maana kusema kwamba alikuwa na reply, anatoa comment hapa kwa mtu ambaye ameandika kwamba ndugu yangu Loma Zimbabwe, usije kutwa wameedit video ya. Naomba nisizisome hizi comment kwa sababu zimeandikwa kidogo, naweza tukatumia lugha ambazo sizo hapa, lakini toa maoni yako katika hili hapo, niambie unazungumzaje swala hili hapa la video ya askari polisi kutokea huko Zanzibar. Una maoni gani katika hili hapa? Hii ni Bongo Plus TV, jina langu Galaxy 96, Victor Madaha, I'm out.